Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mungu fundi.
Raymond.
Naam.
Bana, mnyama Simba Sports amebeba tuzo mbili za kwanza na Fadlu pamoja na JEAN CHARLES AHOUA anaingia kwenye rekodi, ni msimu wao wa kwanza kwenye ligi kuu ya NBC, lakini wanapata tuzo, maanake inakuwa motivation pia kwa kocha na mchezaji kwao.
Naam. Nilimsikia mzee Side anasema mwanamke mzuri unamwona saa ngapi? Mwanamke mzuri unamwona saa ngapi?
Mchana.
Mzee Side alisema asubuhi, sio jioni wala sio usiku.
Ni asubuhi kabisa,
Kwa nini? Nafikiri ni njozi ambazo kila mtu alikuwa anaziota ndani ya klabu ya Simba kuwa na wachezaji ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora na wanashinda, lakini pia kuwa na kocha ambaye anaingia kwenye kinyang'anyiro cha kocha bora na anashinda, na hawajashinda kwa kubahatisha. JEAN CHARLES AHOUA michezo miwili kaasisti magoli matatu, lakini kafunga goli moja. Ni numbers ambazo kama uangalii mpira kwa jicho la tofauti unaweza usielewe zimetokana na vipi, lakini kama unaangalia mpira in terms of majukumu ambayo anatakiwa kufanya, klabu ya Simba ilimrecruit JEAN CHARLES AHOUA kuwa kiungo mtengenezaji nafasi, na ndio kitu ambacho amekifanya kwenye mechi mbili. Amehusika kutengeneza mabao 4 kati ya mabao 7 ambayo klabu ya Simba imeyafunga. Ni almost asilimia 70 ya magoli amechangia JEAN CHARLES AHOUA. Sasa unakuwaje unamnyimaje tuzo mtu kama huyu kwenye magoli? Kama ni asilimia 100 ya magoli, yeye kachangia asilimia 70 ya magoli, aidha kwa kufunga au kwa assist. Lakini nyuma ya JEAN CHARLES AHOUA nani yupo? Yupo Fadlu Davids. Yule ndo mpishi ambaye ni chef kuku, yuko jikoni anapika, kukiona kile ambacho wanasimba amekuwa akiona kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo nafikiri wamedeserve mechi mbili magoli 7, wana clean sheet, wamedeserve, na ilikuwa ni jambo la muda tu. Na ukimwangalia Ahoua unaweza kaona ukasema mbona sio kama yani sio mtu ambaye atapiga chenga nyingi, yani sio mtu ambaye anavutia kumwangalia kwa kiasi hicho, lakini amekuja kuregister numbers na namba zake ni kuassist la kufunga mabao, na ndio kitu ambacho anakifanya. Kuna watu walikuwa wanasema mbona alistahili kuwa Debora Fernandes, na hata ukiangalia kwenye picha ya nje mchezaji ambaye anaimbwa sana sasa hivi ndani ya klabu ya Simba ni Debora Fernandes. Why? Kwa sababu Watanzania ni watu ambao wanapenda vile udambu udambu, yani namupa na munyima, tema mate huku na geukia huku, ndio vitu ambavyo napenda kuviona. Lakini Jean yeye anafanya vile vitu basics ambavyo vimemfanya klabu ya Simba imfate kutoka Ivory Coast kumleta Tanzania. Kwa hiyo nafikiri he deserved it, na sidhani kama kuna mtu amegusa namba zake mpaka sasa.
Sawa. Na